Si wengi wanaodhania kuwa uchoraji unaweza kumpa mtu mkate wake wa kila siku, lakini kwake Catherine Nderitu kipawa hiki kimemwezesha kuyakidhi mahitaji yake ya kila siku na hata kulipa karo yake ya chuo kikuu. Mwanafunzi huyu ndiye anayetupambia sehemu hii ya Maisha Peupe.
Hii ni kazi yake Catherine Nderitu, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi.
Nilijua niko na kipawa cha kuchora nikiwa darasa la tatu. Nilikuwa nakaa kwa darasa nachora mwalimu akiwa labda cartoon. Alafu akija alafu aone kenye nimechora. Mi kwa roho yangu nafikiria nitapewa punishment, lakini nakuta kumbe anafurahia kenye nimefanya.
Ni kipawa kisichokuwa na wengi ambacho Catherine ananiambia alikigundua akiwa na umri mdogo.
Ukiangalia kwa picha kama hii, kuna pencil ambazo ni za different grades. Kuna pencil ya 6B na kuna pencil ambayo ni lighter kidogo, ambayo inaitwa HB, ambayo ndio pencil ya kawaida. Wakati ninapaka rangi, nikifanya paintings, ninatumia frame ya mbao na ninatumia canvas kufanya hii painting.
Vifaa vyake vya kazi si vingi na vinapatikana kwa urahisi.
Pencil unapata kwa hizi bookshop, any bookshop in town unaweza pata hizo pencil. They are different grades na zinakuanga a bit expensive. Unapata zile pencil ambazo ziko dark kabisa ni around 60 shillings na hii pencil ingine HB ya kawaida ni 40 shillings. Ukikuja kwa hizi mbao kutengenezewa frame, unaenda tu kwa fundi carpenter anakutengenezea frame, alafu canvas unaweza enda kupali kwa mtumba.
Utaratibu wa kazi yake unahitaji umaarufu wa juu. Sharti ufahamu ukubwa wa picha unayohitaji, uzito wa penseli, karatasi unayotumia na wepesi wa mikono yako ili umalize kazi yako kwa wakati ufao.
Fanya portrait ambayo ni kuchora na pencil. The first thing I do, ninachora sketch. Nikichora sketch niangalie kama hiyo sketch inalingana na yule mtu ambaye ninataka kumchora. Kutoka hapo sasa ndio nafanya shading. Nikishamaliza hiyo kazi ya pencil, natumia fixative. Hiyo ni a kind of spray. Unaweza nunua textbook center, una spray kwa hiyo picha ndio isikafutike, kwa sababu hiyo ni kazi ya pencil. Then from there naiweka frame and it is ready.
Wateja wake wa kwanza walikuwa ni marafiki zake ambao walimsaidia kuieneza biashara yake. Sasa ameweza kuwa na wateja wengi na kuwafanyia kazi watu mashuhuri.
Nilianza kwa kuchora portrait ya a friend of mine. Alikuja akaniambia nataka nimchoree girlfriend yake, na nikachora hiyo portrait. Currently wale customers niko nao ni home owners, kwa sababu ya paintings kama hizi zenye zina blend na furniture ambazo ziko kwa nyumba.
Catherine ana maono ya kufungua biashara kubwa itakayokuwa na uchoraji na mapambo ya nyumba.
Ukifanya biashara yako ama ukifanya na watu wengine ama umeajiriwa, maono yao iko tofauti na yako. So I would like to, in 5 years, I would like to be a business owner. Pahali nafanya what I like doing, doing art which is my style, na nikifanya interior designing.
Ukosefu wa kazi kati ya vijana si neno linalomsumbua Catherine, kwani ameweza kujiajiri. Nikiripotia KTN makala ya Maisha Peupe, mimi ni Steven Kibui.